Alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi alhudat athuqat. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sayyid Al-Habib Mwenye Abbas, mtoto wa shekhe letu Sharifu Ahmad, mzee wetu mlezi wetu Sheikh Talha, mjumbe wa baraza wa ulama, Al-Habib Al-Mahbub mudir Shamsulmaarif, kipenzi changu huyu Sheikh Samir, Sheikh Kiongiza, ambaye kwamba tuko pamoja katika kuwaweka sawa watu fulani wanaoeleweka, na wazee wote mliohudhuria hapa, mashekhe, wazee, wamama, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tunatakiwa tumpe shukurani sana Alhaji Lut kwa kutuwekea jambo kubwa lenye faida sana katika maisha yetu. Jambo la leo ambalo ametuwekea ndugu yetu Alhaji Lutu, hili jambo lina faida kweli kweli, tena ni katika ibada kubwa sana ambayo leo tumeifanya hapa. Hii ni ibada kubwa sana ambayo kwamba tumeifanya hapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim kwa hadithi nambari 1017 atuambia, man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote atakayekuwekea katika dini yenu jambo zuri, jambo zuri, basi mtu kama yule falahu ajruha, yeye mwenyewe atapata ujira, wa ajru man amila biha, na kila atakayefanya ujira basi bado ujira kama ule wamfikia yeye. Ndio pale nikasema ndugu yetu Alhaji Lutu ametuwekea jambo kubwa sana, ni katika jambo ambalo kwamba ni la kheri. Jambo gani? Kuja kukusanyika kwa ajili ya kuwaombea waliokufa, kuja kuwazuru waliokufa. Mnajua ndugu zangu Waislamu, kitendo hiki cha kuja kuwazuru waliokufa tumefuata amri ya Mtume na kitendo cha Mtume. Hadithi ya Mtume kuna kala Rasulullah, kuna kana Rasulullah, kuna takrir, na kuna sifa pia vile vile. Sasa hii ni la kuja kuwazuru waliokufa na kuwaombea dua waliokufa. Tupo katika qaulun wa fi'l, tumekusanya kitendo cha Mtume na amri ya nani? Ya Mtume. Amri ya Mtume tunaipata wapi? Fungua Sahihi Ibn Majah, hadithi nambari 1285. Sallallahu Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyopokea Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, Bwana Mtume anasema nini? Zurul qubura fa innaha tudhakkirukumul akhirah, endeni mkayatembeleeni makaburi ya wenzenu, wale waliokufa wanawahitajieni nyie sana, endeni mkawatembelee ndugu zangu. Kwa hiyo tumekuja hapa kutekeleza ibada kubwa aliyotuamrisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zuru alqubura fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Hii ni amri ya Mtume, kitendo cha Mtume mwenyewe. Twende katika Sahihi Muslim hadithi nambari 974, babu ziyarati alqubur. Babu ziyarati, hadithi ya mama Aisha, mama yetu Aisha. Mama Aisha anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila ule usiku wa kulala kwangu, Bwana Mtume alikuwa na wake wengi. Sasa ule usiku wa Aisha, mama Aisha ndo anaituelezea habari, Asema ule usiku wa kulala na mimi Mtume kwangu nyumbani, ikifika usiku wa manane, bwana Mtume anatoka, yuwa kutoka, anakwenda makaburini, anakwenda kuwaombea dua waliokufa, akiwaambia assalamu alaikum, assalamu alaikum dara qaumil mu'minin wa inna insha Allahu bikumul lahikun nas'alu Allaha lana wa lakumul afiya. Allahu akbar. Kumbe waliokufa pia wanaombewa nini? Afia jamaa. Wale waliokufa wanahitaji sisi twende pale. Mtume anawaombea afya. Mwenyezi Mungu tena Mtume anaomba dua kwenye kaburi. Hii dua haiombi nyumbani, anaomba wala msikitini. Hii dua inaomba wapi? Leo tuambie haramu shirki kwamba dua kaburini, inna lillahi. Ala, Mtume anaomba mwenyewe bwana. Sasa tufuate Mtume, tukufuate wewe. Hii dini ni Mtume anayetufundisha bali wewe. Ndio pale nikasema vijana tusome, tusomeni vijana, tusiwalaumu hao wazee hapa. Hao wazee wapo sahihi. Kila siku mimi nakariri haya maneno. Wazee wetu hawa tuwaombe dua sana hawa, wallahi wapo katika njia sahihi. Hii njia waliofuata ndio njia sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Kumbe Bwana Mtume anaenda mwenyewe kaburini na kuomba dua kaburini, kuwaombea waliokufa. Na tunapowaombea wale, unapokwenda kuzuru, sio kuzuru tu, na uwasomee wale maiti Qur'ani. Hebu soma kitabu kinaitwa Kitabu al-Fiqhi ala al-Madhahib al-Arba cha al-Imam Abdurrahman al-Jazari, ni ukurasa 540. Asema wayambaghi lizairi an yashtaghila bid-du'ai wat-tadarru'i wal-i'tibari bil-mauta wa qira'ati al-Qur'an fa inna dhalika yanfa'u al-mayyit ala al-asah. Allahu akbar. Asema yatakiwa wanaokwenda kaburini kuzuru wafanye nini? Kwanza wawaombe dua wale, tuwaombee dua wale waliokufa, wanahitaji dua sana wale. Kisha usiondoke, wasomee na Qur'anul Karim. Piga Qur'ani pale, soma Qur'ani sana pale kaburini. Anasema fa inna dhalika yanfa'u Qur'ani, inawanufaisha maiti jamaa. Tena ala al-asahi, kwa kauli ambayo ni sahihi, kauli ambayo ni sahihi, maiti Qur'ani yamfikia. Ndio tukayafanya haya. Mwingine ni al-Imam Murtadha Az-Zabidi kwenye kitabu chake Ittihafu Sadati al-Muttaqina, mujalladi wa 10 ukurasa 386. Sio Mtume Muhammad. Az-Zabidi mwanachuoni mkubwa kweli kweli, kitabu chake kinaitwa Ittihafu Sadati al-Muttaqina Sharhi Ihyai Ulumi Din cha al-Imam Al-Ghazali. Mabwana wakubwa wote hawa wasema la ba'sa biqira'ati al-Qur'an ala al-qabri, hakuna ubaya jamani kusoma Qur'ani makaburini. Qala al-Imam Suyuti, al-Imam Suyuti anasema wa amma qira'atu al-Qur'an ala al-qabri fajazama bimashru'iyatiha ashabuna wa ghayruhum. Kule kwenda kuwasomea maiti Qur'ani ni sheria, sio bid'a. Ni nini? Ni sheria ile. Maulama wapitisha hiyo ni sheria. Huyu ni al-Imam As-Suyuti. Twende kwa al-Imam Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i mwenyewe alikuwa akenda kaburini akimzuru bwana mkubwa anaitwa Layth, al-Imam Layth bin Saad, alikwenda kumtembelea kumzuru na akampigia khitma mzima. Sisi kula Allahu tatu pressure. Vijana kula Allahu tatu tu, kula Allahu tatu sasa pressure. Imamu Shafi'i anakwenda kaburini yuwasoma khitma mzima. Utayapata wapi hayo? Fungua kitabu Ittihafu Sadati al-Muttaqina cha al-Imam Az-Zabidi mujalladi wa 10 ni ukurasa 386. Anasema waqad tawatara, imekuja kwa njia ya tawatur, haina shaka, anna al-Imam Ash-Shafi'i zara al-Layth bin Sa'd Wa qaraa indahu khitma, wa qaraa indahu, akaipiga khitma mzima. Kwa hivyo Sheikh Lut, tunakupa hongera kwa jambo kama hili, ni jambo kubwa sana. Wewe umepata thawabu na sisi tumekuja kutoa thawabu na kuwaombea hao waliokufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie Jannatul Firdaus, awaitilie nuru katika makaburi yao, na sisi tulio hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, wakati wetu ukifika tufe kwa kalima la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Itakoma hapa kwa sababu mnajua maktaba inayotembea huwa haina limit. Nikisema niteremshe vimondo hapa ni hatari. Maanake hii mada nina vitabu 50. Vingapi? Sasa nikituma vitabu 50 hapa si mpaka kesho alfajiri hapa. Na kuna mashekhe zangu, kuna Sheikh Talia, kuna Sheikh wangu Sheikh Samir hajazungumza. Kwa hiyo tutosheke na haya inshallah. Anayetaka haki hata kitabu kimoja tamtosha, ama si wazee wangu? Anayetaka ukweli na haki, ulama mmoja tu amtosha, mmoja kabisa. Lakini nataka nimalizie na ulama ambao wategemewa na ndugu zetu mawahabi. Akisema huyo kama mtume kasema, salatu ya Muhammad. Naye ni nani? Ni al-Imam Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Akitaja bwana mpaka uwe na udhu. Salatu ya Muhammad. Mtu Sheikh Uthaymeen bila udhu bwana, namna gani bwana? Sheikh al-Imam Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Ndio tumalize jamani ugomvi. Vijana rudini, njoni tushirikiane na wazee wetu hawa, tuyafanyia mambo mazuri. Mimi kila siku nawaambia kuna dini na kuna dili. Kuna dini na nini? Hii ndio dini ya dini. Sheikh Samiri hapa, Sheikh hii ndio dini hapa. Ukija hapo utafurahika, utacheka, utafurahi, hata ikiwa una hela lakini utacheka. Wewe unashangaa washekhe wa tarika wana vitabu na wana hela nini? Tarika shekhe. Asalamu Muhammad. Ni mahaba yale bwana ya Mtume Muhammad. Tuna mapenzi ya Mtume Muhammad. Lakini kule kwingine shekhe ni kununa baba. Tena kununa ni sunna kwao. Kucheka bid'a, inna lillahi. Kuna kucheka cheka shekhe. Hata kwenye swala zao ukiingia msikitini istau. Ndugu yangu baba Sheikh Samir, ukicheka hapo, Allahu Akbar. Asalamu Muhammad. Lakini tuna raha hapa jamani. Angalia kila aliyekuja hapa yuwafurahi. Ama urongo ndugu zangu? Kila aliyekuja hapa na raha, asikia raha yuwafurahi. Wallahi pengine una lolote, lakini furaha tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, namaliza na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Anasemaje? Kitabu chake Fatawa al-Aqida, mujalladi ni wa pili, ukurasa ni 264. Tumsalie Mtume Muhammad ili tumalize mgogoro, maana kuna watu hata Imam Shafi hawamtaki. Subhanallah, inna lillahi. Jamani, Imam Shafi, Sheikh Imam Ahmad, lakini akisema Muhammad Salih Al-Uthaymeen, basi watatumia sindano ile ile ya Muhammad bin Saleh ifanye kazi inshallah taala. Anasema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen aliulizwa an hukmi qira'ati al-Quran li ruhi fulan. Sawa, kusoma Qur'ani kumpekea maiti fulani. Nafikiri tumefanya hapa na imani yafanyika, wa ila ruhi fulani bin fulani, Sheikh Ramadhani Sungu, Sheikh Ahmad al-Badawi, si ndio? Ama sio tumefanya hivyo wazee wangu? Sasa hii suala hili anauliza Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, hii hukumu ya kusoma Qur'an alafu kusema ila ruhi fulani, jamaa rahima, wa ila ruhi fulan, wa ila vipi? Asema qira'atul Qur'an ila ruhi fulan yasilu ilayhi thawabuhu wa yanfa'uhu. Thawabu zamfikia jamaa. Tena akamaliza akapiga rubber stamp akasema wa hadha huwa alqawlu rajihi. Hii ndio kauli nini? Vijana, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.